Habari watoto. Leo tutazungumzia mnyama mkubwa sana anayeitwa kiboko. Kiboko ana mwili mzito na ngozi nene ya kijivu au kahawia. Wakati mwingine huonekana mpole, lakini ni mnyama mwenye nguvu sana. Kiboko hupenda kuishi karibu na maji kama vile mtoni au kwenye ziwa. Maji humsaidia kupunguza joto mwilini kwa sababu hawapendi jua kali. Wakati wa mchana, kiboko hutumia muda wake mwingi akijilaza ndani ya maji au kuogelea na marafiki zake. Kiboko pia ana tabia ya kuogelea kwa vikundi na mara nyingi utaona kiboko zaidi ya mmoja kwenye sehemu moja ya maji. Usiku unapoingia, kiboko hutoka nje ya maji ili kutafuta chakula. Chakula chake kikuu ni nyasi na mimea na anaweza kutembea umbali mrefu akitafuta malisho mazuri. Ingawa ana mwili mkubwa na huenda polepole, kiboko anaweza kukimbia haraka sana iwapo atahisi hatari. Je, unajua? Kiboko anaweza kuzama chini ya maji kwa muda wa dakika 5 bila kupumua. Na anapokuwa chini ya maji, masikio na pua zake huziba ili maji yasiingie. Hii inamfanya awe mtaalamu wa kuishi karibu na maji. Hivyo ndivyo kiboko alivyo, mnyama mkubwa anayependa maji na mwenye nguvu nyingi. Tutakutana tena kujifunza kuhusu wanyama wengine.